Jamii zinazoishi katika kaunti ya Laikipia zimehimizwa kuwasajili watoto wadogo katika juhudi za kurejesha mazingira kupitia kilimo mseto. Kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya maeneo kame nchini. Familia nyingi zimeathiriwa na ukame, mifugo imepoteza maisha na visa vya utapiamlo kutokana na ukosefu wa chakula na maji ya kutosha.
The reason we are engaging the schools is because we also want to mold the young mind into being environmental conscious. And with these climate change issues, whereby the trees, there's a lot of deforestation, degraded land, we are hoping that if the young mind can love the environment and want to protect it by planting a tree and adopting it, then we have a future.
Kuendeleza yale ambayo ni mema, hasa watoto wetu waweze kusoma kuhusu umuhimu wa kupanda miti, kuhusu umuhimu wa kuishi na miti na kuhusu afya. Miti hii katika matunda itasaidia watoto wetu afya ya mili na ya roho, na pia itaweza kutusaidia hata sisi kwa njia ya kibiashara.
This time round mumeamua kuja na miti ambaye iko na matunda, so it is automatic that baada ya muda mfupi watoto hawa wa shule hii wataweza kupata matunda ya kukula. Vile vile nimepata kuona kwamba hata matunda ambayo miti ambayo imepandwa ya matunda ni miti ambayo inaleta matunda tofauti na yale matunda pengine watoto wamezoea kununua kwa soko. Watoto wamezoea kununua machungwa, maembe, lakini this time round nimeona ameleta avocado, ameleta yeye, kuna matunda ingine ya kienyeji ambayo sasa itafanya hawa watoto wajue kwamba kuna matunda mengine beyond yale ambayo wanapata kwa soko.